Ehe, tena nilikuwa nakusubiri kwa hamu. Yaani wewe hapa ukazi huna. Sikutegemea kama unafanya kazi ya ujambazi, maana ule sio wizi. Ndio kwanza umehamia leo, mazonge mazonge yameshaanza mapema, mambo yameanza kuwa mengi. We dereva wa malori, toka lini umeanza kuchokonoa chokonoa pikipiki za watu, sijui GPRS, sijui vidudu?
Posa, ile kazi mimi nilikuwa nafanya zamani, sasa hivi nimeziacha. Rafiki yangu alikwama, lakini mimi sikujua kama ile pikipiki ya wizi.
Ah, sasa kwa taarifa yako, yule aliyebanjuliwa na kuibua pikipiki ni ndugu yangu mimi. Sasa ole wenu apate usumbufu kwenye kupata ile pikipiki. Nitaanza na mmoja baada ya mwingine. Sijui unanielewa vizuri, maana mimi maskari nawajua. Ukifika pale chombo cha kwako, lakini kupewa mpaka utoe hela.
Hamna, pikipiki yake ataipata. Mambo atakaa sawa tu.
Hayo mambo kukaa sawa, hiyo unajua wewe, sio wale maskari hawajui mambo hayo. Tena afadhali ulivyofika hapa, nigaie buku niongezee umeme. Hapa nimenunua 500 tu.
Yaani mimi leo hii unataka hela umeme ndugu yangu?
Hebu nigee, tutamalizana juu kwa juu. Tumia 100 leo, ina maana wewe humu ndani hautotumia taa au umekuja na mshumaa wako?
Da, isiwe kesi.
Naletea utaira. Mambo ndo haya.
Yaani kidude cha umeme ndio kimekuwa hivyo?
Kwani wewe shida yako umeme au shida yako kidude? Hiki achana nacho hiki. Wewe subiri umeme uwake tu.
Haya.